Yes, amjambo wa ndugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Kama vile mnavyosikia tayari tumeanguka kwenye uwanja wa mapambano hapa kwenye mikrofoni yetu ya Holly Officials. Ni vile ndugu zangu, mimi ni Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, l'homme qui ne perd jamais. Tunatia vyote wazi, hakuna vya kuficha. Hmm? Mauaji ya kikatili inachokesha nchini mwetu Kongo. Mauaji ya kikatili hapa, tukisema mauaji ya kikatili unasikia ni mauaji gani? Mauaji ya kikatili ni mauaji yenye tunapinga, ya mapingizi, mauaji mabaya, mauaji unaua mtu bila hatia. Hmm? Na hapa kabisa, kwa nini tumejisikia kusema kwa ajili ya mauaji ya kikatili, eh? Ah, kuna mauaji ya kimbari, kuna mauaji ya kikatili, kuna mauaji ya kirahisi. Hii ni mauaji ambazo zimekuwa katika mauaji tofauti ambazo zimekuwa katika dunia. Mauaji ya kikatili ni mauaji mbaya zaidi sana. Hii mauaji njo yenye iko inafanyika hapa nchini Kongo, zaidi sana Bukavu na Goma. Hmm? Yaani ukicheka wanakupiga risasi, ukiimba wanakupiga risasi, ukiruka wanakupiga risasi, yaani ukitembea unapata, yaani hakuna kujifurahisha, hakuna kuwa huru. Kama wanapenda watu wakuwe kama masmako, sijue kama watatutia makolo kumazegebe, sijue kama wanataka tukue aiye katika mji hii na mjini hii yote mbili, Goma, Bukavu. Leo hapa Goma tumekutana maiti tatu ng'ambo za huku Ndosho. Hizi maiti ni za vijana ambao wameuawa mbaya zaidi pale Bukavu asubuhi mapema ku Place du 24 kumekutanika maiti tatu. Ujulize, Goma kumekutanika maiti tatu, Bukavu nako kunakutanika maiti tatu ya kijana mmoja banayemwita Serge Mapale na wengine wawili ambayo jina zao hazikutoka. Na hawa ni vijana ambao wanaonekana kwamba wanajulikana katika mahali sehemu, maana hata wazazi wao wamekuja wamekutana watoto wao ni wale, na wanasema ya kwamba wanamaliza siku wanawakosa. Alafu hapa inaonekana kwamba inakuwa ni mauaji ya kikatili, na hii mauaji iko inafanyika na nani? Tutasema, tutachambua. Mbele ya kuingia katika mauaji ya kikatili, tunaenda kwanza kwa habari zetu, mtasara wa habari, yaani tuwapatie kwanza habari, baadaye tuingie mu mauaji ya kikatili ambayo iko inafanyika kiolela, inafanyika kama vile unakulaka nini, kama vile unakunya uji na mkati hapa kwetu. Hmm? Okay, hapa Kilungutwe na Tubimbi kulionekana wanajeshi wa M23 ambao walikamatiwa mateka, na baada ya kukamatiwa mateka wote wanachinjwa, hakuna huruma. Gari ambazo zilikuwa zinaleta waaskari wakuja kupigana Mwenga bravo bravo wazalendo, zote ambush, banazikamata kabisa na kupiga marokete ndani, banakufa meno iko inje. Mina kuambia tumbu zinapasuka, mgulu moya kule M23 wanaishia Mkongo. Mi najua kwenye biko sai biko wananiangalia na lulicho, me sina probleme na nyie papa, tuko kwetu, hii ni nchi yetu na tutabaki hapa, hatutakuwa kitu.
Sababu Mungu ndio mwenye yote. Unanipangia we, kunani wewe mweneza nipangia? Kinipangia Mungu anapangula. L'homme propose, Dieu dispose. Ndio vile banasemaka. Mimi nakwambia tumbu zilipasuka, meno inji, macho inji. Kinacho nihuzunisha ni vijana wadogo sana, hawayaoa hata, Hawayajua hata mchipu ni nini, hawayapiga hata mchipu, wadogo sana. Hawa labda hujue mchipu ni nini wewe, ila ninakwambia hawajajua hata utamu ya dunia, ni wadogo. Na kati yao kulikuwa wabinti watatu wa Kinyarwanda, mabinti ambao walikuwa wanavaa teni. Hapa sasa unaona kama mambo ni hatari. Ujiulize, kamio kama sita ni hatari. Wazalendo wanatwaa maarme zao, wanatwaa na vitu vyao vyote, na wanaenda wanaacha maibembe pale, batiki ebembe na bango kuna balobi sikoyo eya koya eya botala monde entier, botala ndenge tosali topakasi bandeko oyo bamoni oyo ya koleka. Eza système ya kotumba. Eh? Eza système ya nini? Ya kotumba. O système ya kotumba nde tokokende na yango, système ya kotumba bango. Eh? Unaona bitu vyote biko na gisi Mungu aliviumba na watu wako na gisi Mungu aliwaumba. Wandugu wapendwa, ni kitu gani kilichotokea wakati ambapo walipanda wanaenda kupana kusema kwamba wanaenda kamata Mwenga? Balizani kama kukamata Mwenga ni kukamata kamata tu, sawa vile mtu anaweza akakamate nini, anaweza akalogote lijiwe ama anaweza akalogote kiazi, anaweza akalogote kitu gani fulani hivi. Na inaonekana ya kwamba aha, unaona walizani kama ni kufa kulogota logota kumbe wayo kama Mwenga ni mwanga. Hawakufika hata Tubimbi, walitoka tu Bwaungu, wanataka shukia ile mlima ya kushukia Kibimbi, Tubimbi ile kabisa, wanaanza ona ile manyumba ya nyasi ya Tubimbi ile. Papa, unajua ni kitu gani kilichowafikia? Nakwambia maisha simba ya nyikani ilinguruma na kuwavoto. Yaani walikuya Bwaungu, Burale, hawakupata hata shida moya. Yaani waliwaacha wanakuya wanazani kama waliisha kamata. Na kuna kitu kingine watu wanajidanganya. Kuna vitu vingine ni vya kujidanganya tu. Unaweza waza kwamba ulisha kamata, kumbe umekamatika. Na hapa kabisa wandugu hawa ama vijana hawa wagaidi ambao ni wagaidi wanaona cha mtema kuni kuingia katika nchi isiyokuwa yao, nchi isiyokuwa ya mababu yao, nchi isiyokuwa yao, hawajulikani huku na hatuwajue, na kila anayemsaidia kumuonesha hata njia, unaye ni mgaidi. Unaona, yaani wote simba za dubu za nyikani ziliwameza, maiti zao zinalala barabarani. Na hapa mbweha za msitu yetu zitakula. Mulikuja kuchokoza, sasa munaona cha mtema kuni.
Nilimwambia Bukavu haiko sa Nord Kivu. Bukavu kuna mbweya za mwitu ambazo zimetoka hata kwenye milima na zinakula watu. Hapa juzi niliwaambia kama na simba za msituni Ayayaya, simba za msituni nazo ziko zinapigana kwa vita hizi. Labda utazani kwamba niko nafanya mzaa, lakini mimi si mzaa. Ninakwambia ukweli ni haya ambayo kabisa wamepigwa kiolela, wamepigwa kia donc kama vile unapigaka nini maragi kwenye kuni, ndio vile wamepigwa, meno wazi, tumbu zimepasuka, migulu kule. Wanyarwanda wanasikia la cha mtema kuni, walikuya fanya nini mwinchi yetu? Nikwambie tu kama wanaanza kuogopa kushuka muplaine de la Ruzizi. Hapa wako wanawaza kitu gani watafanya juu wabomoe ukuta ambayo iko muplaine de la Ruzizi. Juu wamekutana hapa muplaine de la Ruzizi, kuna majeshi hawezi pita Nyungwe, kuna majeshi ambazo zinakuwa na makali ya zaidi sana, lakini wanajiuliza tutafanyaje, tutapitaje, wapi? Bina katala kabisa, sababu milima yote iko mine na hii inatakiwa hii ngambo ya Walungu Mwenga nako kuwe mine. Hivi sai niko nakwambia adui haiko tena Walungu na haiko tena Mwenga, adui haiko tena hata na akukanyaga hata Mwenga. Inawambia ni kweli, yaani adui walimrudisha mpaka Kamisimbi. Hapa Kamisimbi nawaza iko Mwalungu, ndio iko Mwalungu. Kamisimbi iko Mwalungu. Si iko Mwalungu Mukabare. Nawazie iko Mwalungu. Niandikie uniambie mzuri kama Kamisimbi iko munikumbushe Kamisimbi iko Mwalungu iko Mukabare. Nawaza kipande kimoja cha Kamisimbi kiko Mwalungu na kingine kia chini ya barabara ya kushukia kwa Maria Kachelewa hii ya kushukia huku kwa Maria Kachelewa, unashuka mpaka Kuchai, unaingia mpaka kwa essence, unachungia pale kwa Rumama. Hii barabara inapanda mpaka Kumashu, inaenda mpaka Mwenga kule mpaka Kamituga. Na wazia ni vile na ni vile. Wandugu wapendwa, ninachokisema ni uhakika wa kweli tena wa kweli. Hapa siwezi nikajifiche ama siwezi nikadanganya. Neema iko kwa wale ambao watatubu, wale ambao watatubu zambi zao wale ambao watasema sisi tunatia mikono yulu, neema iko kwao. Lakini kwa wale ambao watashupaza shingo watavunjika vunjika mara ghafla. Ni vile Biblia inasema aseme, unapoonywa mara mingi unashupaza shingo, utavunjika mara ghafla, wala hautapata dawa. Ndio kenye benzetu biko. Biblia inakuwaka iko kitabu cha kweli sana, niyo maana nakipenda sana. Napenda Biblia sana. Wandugu wapendwa, ni kitu gani kilichotokea hapa Tubimbi? Nakwambia Mandevu aliwashika wote bila A bila B yani bila kusema A wala B, aliwashika wote kwa pamoja na kuwararua. Huyu ni nani? Ni Maheshe Mandevu. Ai, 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 simba ya mwitu. Acha nikwambie tu kama na hapa wamekubali, wameitika. Bernard, uko wapi? Bernard, sijakuona mimi tena hapa Bukavu, wameshachora. Tulisema wenje kunaongoza Sud Kivu, vita ya Sud Kivu.
Wewe ndio general wanatia hapa Sud Kivu ili kwamba uongozi. Nyinyi nyote muko pale kama mapupe. Mais ukweli hamtaficha Wakongomani ukweli, sababu ukweli kunaonekana. Nyinyi mko pale kama tuma on te télécommande comme la télécommande comme ça. Banakwambia fanya hivi, unafanya vile, uende hivi, unaenda vile, tembea hivi, tembea vile, ua hivi, unaua. Yani uko tu kama télécommande. Kwa ukweli wewe hauko mtu, uko tu télécommande pale banakutelekomande. Ni hivi vitu vyote viko, ndugu zangu. Uvira hako ni amani, Mulongwe ni amani, Kasenga ni amani, mahali pote ni amani huko. Wazalendo wametia calme, na hapa sasa wanachunga maagizo ya kushuka katika Bukavu. Hapa acha nikwambie, acha nikueleze kitu kimoja kinachotokea. Asubuhi batu banalamuka hawajanawa hata kinywa, kwenda angalia ku Place du 24 bashaua batu. Huku Goma nako wanaangalia nako bashaua. Sasa unajikutana ukitembea hapa maiti, ukitembea kule maiti, ku hopitali ya Sebeka Ndosho. Ku hopitali ya Sebeka Ndosho ishakuwa fasi ya kutwalia manyama za kukulia. Donc ni kusema kuna waaskari ambao wako nakuya busiku banatwala bagonjwa muhopitali, bana babeba mpaka hautajua banaenda wapi. Imefika hata wakati yenye wanaanza tia na basoda bakuchunga hopitali juu ya kufanya ile crime hapo. Balibeba bagarde mpaka saa ya bayarudia ku Sebeka Ndosho. Wanaua, wanabeba wagonjwa muhopitali, hawajarudia mpaka hivi. Na wakati banakuua vile, banaenda kukutupa, banakuvalisha tenue ya FARDC, soi-disant que uko muzalendo. Unaona kama watu wengi wako wanafariki mu vitu vyenye abajue, mu vita ya bashenzi. Hatuta sikusema mtu, nasema wewe muuaji mwenye uko unaua baloko yako, bandugu yako, hata kama haiko mloko yako, inawezekana wewe ni voisin, inawezekana wewe ni jirani, ulikuya huku unaua bila sababu, lakini unajua kama na wewe ni mtu, unajua kama na wewe ile pua yako refu itaenda chini ya budongo, na unajua kama utakufa meno wazi. Mon frère, hivi ndivyo vilivyofanyika katika siku na tariki ya leo hapa mjini Bukavu na huku mjini Goma na tarafa letu lote la bara. Wandugu wapendwa, ni kitu gani inahitajika kwetu kama vile watoto wa nchi wa Kongomani? Kinachohitajika kwetu cha kwanza ni kuwa na umoja. Ona wadada wetu gisi wamepigwa, ayayaya. Tusipokuwa na umoja, hawa wadada wetu wataishije? Watakuwaje? Maisha yao itakuwa? Watoto tunaowazaa bitakuwaje? Labda angalia tu ile picha nimetia pale, itakupatia jinsia gani bilikuwa, jinsi gani biko banafanya. Alors, na weye ikupatie réflexion ya kupenda nchi yako, ya kuona kwamba haupashwe usaliti, maana ukisaliti nchi, unasaliti butumbutumbu yako pekee na kitofu chako. Wakongomani, tupende udongo yetu, tupende nchi yetu. Tunapopenda udongo wetu, tutajipenda nasi, maana tumetoka ndani ya udongo ule. Sa hii ndio kitu kenye kinakosekana kwetu sisi kama vile wenyeji wa nchi. Tunasema ya kwamba tuko ba les pères et des mères.
Lakini we le père de mère tena njo bya Mungu, Unakuwa tena bya Mungu, unakuwa Bernard, unakuwa Wewe ule tena unakuwa Bertrand Bisimwa, Wewe ule unakuwa